Halo kaka Isa Ponda Ispo Jeyala. Kaka uko lodi? Weka chombo pembeni mwenye nimepaki. Nisikilize kaka. Kaka shida ni kama makalio.
Kitu gani matusi hapo?
Kila mtu anayo. Kuna mwingine ana makubwa, kuna mwingine ana madogo, hamna mtu ambaye hana.
Ni wazimu.
Kaka kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama umeenda harusini, umekanyaga waya.
Yaani
Baada ya kukanyaga waya mziki ukazima, ex yako alivyokuona akasema huyo ndo kaida yake akishaonaga ubwabwa. Kaka si umeazilika tayari tena mdogo wako Juma Pepe aka Try Again. Mua wa kwanza kuendesha mabasi, mua wenzio wote wengine wanakopesha vyombo, wengine wanapaka wanawake rangi kucha.
Wananijua.
Rafiki yangu kaenda kujikita kwenye mabasi huko. Dereva wa Alista basi tayari kasha bananga ninavyokuambia. Kwanza janja kuhusu kupendeza, ndugu yako anapendeza.
Unafikiri natania?
Kijana muda wote unaambia kalivalia suti ka usalama.
Sina utani.
Kiatu chake kimekolea kii kabi la kambale.
Pumbavu.
Hajai kuvaa vibaya. Dereva kachomekea muda wote kama MCD mpiga tumba tonga pepeta miaka hiyo. Kuhusu dereva tu sheria zote anafuata. Kwenye 50 anashuka mpaka 30. Kwenye 100 ndo anakuletea 50. Abiria wote wanamuelewa. Sio kila muda watu wanaenda kuchimba dawa tu kama umekula nyama ya bundi muda wote wanakojoa. Alafu kitu kingine mdogo wako mtu wa handa simani taksima sababu anachanja sana mtu wa mlungi. Mwenyewe anakuambia anafuata sunna wa Somali, anakula mlungi bila bazoka.
Na wazimu.
Sema sasa mirungi namchanganya ndugu yako mtu wa kuchanja. Ndugu yako handa simani litaksima sababu. Kaka isipo jeyala wewe si mtu wa tabia njema.
Kwani natania mimi?
Waarabu wanasema rajulu la juzu al-akhlaqi, mtu wa tabia njema. Kwani usimfunze tabia njema? Chuma watu wakionaga unasikia bwana mchungwa huo unakuja rangi yake si ya chungwa. Unaambiwa kuanzia dereva mpaka watu wake wamependeza. Chuma iko vizuri, chuma safi, huduma ya kutosha. Dereva yuko makini. Kwanza hapendi kusinzia hapo mbele, unaambiwa kanipangia maji. Dereva anashindia maji kama wa shule muda wote. Anakata maji, anaogopa kusinzia kutokana na kazi yake. Kupendeza ndo kama hivyo, mtu wa kunyuka. Yaani ni unyukile. Kwanza akiwa na drive kala miwani.
Si ndio wanataka?
Mpaka abiria wanasemaga wewe dokta wa magari, dokta wa mabasi, taratibu ni. Ana mambo mengi lodi. Sema sasa mirungi na mchanganya ndugu yako mtu wa kuchanja. Ndugu yako handa simani litaksima sababu. Kaka isipo jeyala wewe si mtu wa tabia njema. Waarabu wanasema rajulu la juzu al-akhlaqi, mtu wa tabia njema.
Wananijua.
Kwani usimfunze tabia njema? Mdogo wako mlete kwenye malori, mtoe kwenye mabasi, kasha timba huku. Ninavyokuambia asubuhi kapita sehemu, unaambiwa kwenye sehemu ya 50 kapita na 120.
Unafikiri natania?
RTO kampiga mkono, anaambia kwa kosa ulilofanya, sichukui hata 10 yako, nenda mahakamani. Kweli kapelekwa mahakamani. Hakimu unaambiwa kashusha miwani akamwangalia. Akamuuliza Juma Pepe, wewe mara ngapi unaletwa hapa? Unajua kamjibu nini hakimu? Anaambiwa wewe mbona kila siku uko hapa? Kuna mtu yote kasha kuuliza hapo unafanya nini? Kaka umwangalie mara mbili. Wewe kumjibu hivyo hakimu rafiki yangu. Hakimu anakuuliza wewe mara ngapi unaletwa mahakamani? Eti anamuuliza hakimu na yeye. Wewe mbona kila siku uko hapa? Kaka umwangalie mara mbili.